Mwache DJ Sudi Black aweze kupiga mziki hapa wakati ambapo Dr. Hussein anamalizana nawe. Najua bado ilikuwa kuna ishu ya mikono, alafu nilimwomba hapa kwenye shingo hapa kwako, kwako at least kwa hizo mbili kwa leo.
Yeah. Hiyo shingo umejuaje?
Mi najua kwa sababu nilichokutwa nacho mwenyewe nilishtuka, nikasema kama mimi nina shida hii, yani kuna wenzangu kama 7,820 yani ambao is worse kulingana na posture yangu, kulingana na kutokwenda kwa ajili ya massage.
Eh. There you go.
Unaona wenzetu wa Asia wana zile spa kubwa ambazo mtu yoyote anaweza kuafford.
Yes.
Achana na hizi zetu za bei ghali za mtu mmoja mmoja, wao wanazo zile za community.
Yeah, wanazo.
Yani the same way ambao kuna community swimming pool, ndo Asia wana community spa ambao ni very cheap, yani mtu yoyote anaweza kuafford. Zile zinawasaidia, wanajua sababu kwa nini, na ndio maana waoni wanakaa miaka mingi. That's one of the reasons.
Na mataichi yao.
Wanakunywa sana chai, ndio maana wanakaa miaka mingi.
Yes.
Kwa hiyo kuna extremely active, yeah.
Na uko very active.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kiukweli, yeah.
Yes, tusilaumu tu kwamba jamani mimi sina uwezo. Wewe saa zingine kutembea hadi kule. Uwezo huu kama Mungu amekupa uwezo kutembea na bahati yako unayo, tembea.
Kabla ya kuongea hapa mwishoni mwishoni na Dr. Hussein, ngoja tumsikilize huyu mdau hapa mara moja.
E bwana, mimi ni mmojawapo wa watu walioathirika kazi nazozifanya mimi. Mimi hapa tunapozungumza nawe haipungui miaka 10 mpaka 8 ninalo hilo tatizo, nasumbuliwa na pingili za mgongo. E bwana, mimi nilianzia kazi yangu ilikuwa ni ya kukaa muda mrefu, maana mimi ni fundi wa kutengeneza hivi viti vya asili hivi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua muda mrefu sana nikiwa nimekaa. Baadaye ile nikaanza kujisikia athari kidogo kidogo, lakini sikujua tatizo nini. Nikaja nikajiingiza kwenye uchimbaji wa visima hivi. Kwa hiyo nikawa natumia muda mrefu sana nimeinama chini ya kisima, naweza nikaingia saa 2 mpaka saa 6 ndo natoka chini kule. Kwa hiyo nilikuja kupata madhara kwenda hospitali, nikaambiwa wewe umeathirika ndani ya kazi zako. Nikaja nikakuta pingili yani zimesagika sagika, jinsi vipimo vilivyoniambia vikasema wewe una tatizo pingili kama 4 hivi zimesagika. Kwa hiyo ndani ya watu walioathirika katika kazi zao mimi ni mmojawapo, na haya maradhi yanatokana na watu wa kukaa sana muda mrefu, kuinama sana muda mrefu. Isitoshe, yani changamoto hii imenisababisha mpaka mimi tena nikawa ni dokta kwa watu wenye matatizo kama hayo, na wasaidia sana. Yani ikimkuta tu mtu ana dalili kama zinamwambia tatizo lako ni hili na hili na hili, alafu unaumwa hivi na hivi na hivi, mfumo mzima unakuwa unatokana na uti wa mgongo, ile kuinama sana, kukaa sana, pingili zinakuwa zinabeba mzigo mkubwa. E bwana, mimi namuuliza dokta, pingili ikiwa imesagika inachukua muda gani kujiunga ile pingili irudi kwenye uhalisia wake ule wa kawaida? Maana najua pingili ikiharibika ile misuli ile inayojenga uti wa mgongo ile ufunga, ile misuli inaingia pale kwenye pingili pale, halafu zile pingili zinabana ile mishipa, fahamu kichwani inakosekana na fahamu kushuka chini mpaka kwenye miguu na unapata ganzi. Sasa ile pingili kujengeka, kama ukiwa hufanyi zile kazi, inachukua muda gani au utumie kitu gani ile iweze kujirudi ile pingili? Eh bwana, huyu ni Mr. Mawe kutoka Jendele, wilaya ya Kati Kusini, Zanzibar.
Haya, asante sana, salimia sana huko uliko. Aisee, kipingili kikisagika kabisa kabisa kinachukua muda gani kama kinawezekana kurudi kwenye hali yake inavyotakiwa?
Yaani kwa mimi nikiwa natibia huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi huwa natuliza sana hili neno, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alinipa ninachofanya. Ya, huwa nimekutana na watu wengi ambao pingili zimesagika, inatakiwa afanyiwe operation, ni Muhimbili hapo. Ya, alikuja mama mmoja ana pingili zimesagika na ana changamoto, hawezi kutembea hata kwa gongo, yeye anatembelea ndoo. Barbara ningekuwa au Evans ningekuwa anatembelea ndoo lita 10.
Ndoo?
Alikuja pale ofisini.
Yaani anatembelea
Ndoo nini?
Ndoo hii ya maji, kwa sababu gongo wamemtoa Muhimbili, natakiwa afanye operation, na amekuja pale anatembelea ndoo, sio gongo, kwa sababu anakwambia yeye hawezi kutembelea gongo kwa sababu hata kukaa kuna nili, anasema haueni yake akitembelea ndoo, yani ile ndoo ameiweka chini ndo anatembelea hivi, analia tu.
yaani kama ile woka
Ah, kama walker. Eh.
Anatembelea ile ndoo ndio analia tu muda wote. Sasa alikuja pale, nashukuru Mungu nilikuwepo na jopo la wenzangu walikuwepo watatu ya.
wale
Ina maana amekuja pale, Nilichomwambia tu mimi wanaongea, unajua mtu anaweza akasema yule mbona unaongea kwa masiara sana, hata huyu alikuja, mimi ninaongea hivi hivyo kwa sababu huwa namwambia naujua mwili wa binadamu spiritual, naujua natural, pia naujua scientifically, na maana hakuna kitu chochote. Ndio maana mtu akiniambia kitu fulani hakitibiki, mimi namwambiaga hawezi kutibu wewe hapo, ila mimi natibu. Ina maana alikuja yule mtu kweli, tulianza, nilimtibu na nilimwambia kauli yake hii ndoo uende ukaekee maji. Nilivyomaliza 3 hours, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyomaliza masaa 3, yule mama aliinuka akasema haiwezekani.
Huyo mama.
Nikamwambia mi bado naota, nikamwambia nenda kalale nyumbani, kesho ukija utarudi ndoto yako, nadhani utakuwa usingizi umeisha, ndoto itakuwa imeisha. Na kweli alikuja kesho yake, anakuja anatembea, dokta mimi sijaamini kama anatembea. Nikamwambia natural healing, mwili wa binadamu Mwenyezi Mungu kauumba kwa ukubwa, yani kwa ukubwa mkubwa kweli. Ina maana hakuna kitu kizuri sana kama damu, na ndio maana niliweza kutanguliza sana introduction kubwa. Kama mnakumbuka nilipofika niliambia mwana damu, kama damu haitembei ule mfupa ni kitu kigumu sana.
Mwana damu,
Bado still ina maana nini kinachotokea kwa watu wengi ambao wanasema pingili zimesagika?
pingili zimesagika.
Ina maana ni ile mishipa inashindwa kuleta pale damu. Damu inapokuja ndio inaleta cartilage, ule ute, ili kujazia kati ya kuweka nini ile space kati ya diski moja na diski nyingine. Ndio maana mimi ni mwanga ambao nina picha yangu ya goti niliumwa miaka 5. Mimi ninayo kwenye simu yangu na huwa siifuti miaka 5.
Unajikumbusha.
Ya, nawaambia watu mimi goti langu lilikuwa linafunguka kama nini mlango unafunguka. Lakini nakumbuka nilikuwa natafuta utafiti kwa nini mimi najisikia hivi na kwa nini goti linavimba muda wote. Na ute kweli umeisha. Nikajiuliza huu ute umeenda wapi? Yeah. Yaani mimi nafanya research kila siku. Yaani ukiniambia ni muda gani wewe unasoma, ni muda wote mimi nasoma na sishikagi kitabu kusoma. Ila mimi wanatafakari kwa nini hichi kitu fulani kiko hivi. Ina maana niliweza kuangalia kumbe ute uko ndani ya damu, plasma ndio inachukua ule ute napeleka pale. Kama damu haifiki sehemu ile husika, huo ute hata uwe unywe bamia lita pipa kila siku huwezi ukaja kuongea.
Maji ya bamia. Maji ya bamia unajua?
Yeah.
Juice ya bamia.
Yeah.
Hatari. Na shida ya shingo, kuna watu ambao wana shida kabisa, yani ameamka asubuhi hawezi, yani anasogea mwili mzima hivi, mwili mzima kulia,
Okay.
Kama
yani amekakamaa, yani
Sawa sawa, nitalielezea hilo kwa sababu ya ina maana kuna watu wengi wanapata sana shida ya nini ya pingili zile za shingo.
kwa ufupi tu, kwa sababu tunamalizia. Hey, Evans.
Ina maana kumbe usiku huwa tunajiua, watu wanalalia mito ambao ni mikubwa au kapiga mito miwili dabu.
Jamani, mimi nalala na mito.
Ina maana hizi pingili cervical spine, pingili za shingo huwa zinafika sehemu zinabana mishipa mikubwa sana, na ndio maana alikufa usingizini. Sio alikufa tu amerogwa labda amefanya nini. Mimi nakataa sana masuala ya kurogwa.
Unatakiwa kulalia mito mingapi?
Mto ambao utabalance kati ya bega lako wewe na hapa shingoni hapa.
Mimi na adjust mito makusudi kabisa. Mimi na adjuster.
Yani ina maana mto wako wote.
Yaani mito miwili afu nafanya hivi.
Mito miwili hatari. Ina maana utapata shida ya shingo kwa sababu pingili zile zitapishana kila siku. Yani namwambia mtu Langa, mimi nashukuru sana Langa aliye kusema usingizi ndugu yake kifo, ndio maana sipendi kula.
Sawa sawa.
Yani kweli, kwa sababu mtu kama atalala vibaya anaamka amekufa. Kuna watu wanaamka amepigwa stroke, wanasema alikuwa na high blood pressure. No, ile high blood pressure imetokana na hizi cervical spine, pingili za shingo kubana carotid nerves, mishipa fahamu ambayo inapeleka taarifa kwenye ubongo, kwenye moyo. Ina maana ile pressure lazima moyo unafika sehemu unashindwa kusukuma damu ifike kwenye ubongo.
Sasa changamoto ya mto ni nini? Mto ukiwa mpya unakuwa na size fulani. Kila siku unaweza kutumia sasa inabidi wewe ufikirie jinsi kuadjust ili
Unaenda ukipungua. Au kuna ile mito specifically ya orthopedic ambao yani, ina bei lakini
Memory foam. Ina kumbukumbu. Ina kumbukumbu memory foam.
Kwa ukilala inajua inajiadjust yenyewe.
Inakuwa kama vile mmeseta maeneo fulani.
Au kuna zile za I think wa Asia ambao wametengeneza kuna namna hivi, yani ina kipengele hapa hivi anachosema doctor. Hizo nazo ukiweza kupata zile pia ni nzuri zaidi.
Nzuri
Ah, kumbe.
Yeah.
zaidi, yeah.
Otherwise
Otherwise is otherwise.
Yani na pia kuna
bounce.
Tumemaliza.
kitu kingine ambacho hapa ina maana kama usipolalia mto ukasema mimi silalii mto kwa sababu naogopa, ina maana utakuja kupata hapa shida ya bega, shoulder, kwa sababu utakuwa umetumia weight yote kuweka hapa.
Ya mwili, na maana cuff rotator. Ndio maana watu wanakwambia mimi nashindwa kupeleka bega huko kwa sababu cuff rotator inashindwa kurotate lile bega nini. Yeah.
Position gani nzuri zaidi ya kulala? Kifudifudi, kiupande. Hii ya hivi ni ipi? Hii ya ipi ni kifudifudi ni ipi?
Hicho ni kifudifudi.
Kifudifudi, ila kulala mgongoni Chali.
Chali.
Yeah, position zote ni nzuri kulala, na huwa na suggest sana mtu anapolala kwenye mtu mwenye shida yoyote ya uti wa mgongo alalaje? Ina maana tu balance hapa pia hapa, kama mtu ana uwezo wa kuweka kiunoni hata taulo lile kubwa akalikunja vizuri akaliweka, ina maana nimebalance lamba hazishuki.
Akalikunja, Sawa sawa.
Alafu pili, mguuni mtu kama ana uwezo wa kuweka hata kimto kidogo basi ili miguu pale tusiharibu ramba.
Mbona masharti mengi sana daktari?
Ndio hivyo sasa, if you want to live longer.
Yeah, Ina maana kwa wale watu ambao yana hii yote imetokana, babu yangu mbona mimi alilala hivi hivi pasina kuweka sijui kitu chochote nini. Ndio tunakuja kwenye nature, tunakula sana vyakula ambavyo vina asidi, vimeharibu sana mfumo wa miili yetu. Miili imekuwa dhaifu, tofauti na babu yetu alikuwa anaweza kalima eka hata 100 peke yake na siumo uti wa mgongo.
Itabidi tumuite tena Dr. Hussein siku nyingine ili kukumbushana. Kukumbushana na pia kwa wale ambao leo hawakupata muda wa kusikiliza.
Ndio.
Kwa sababu najua wataambiana. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanaulizia Yes.
anapatikana vipi?
Dr. Hussein, karibu.
Ya, mimi Ninapatikana external Ubungo pale kituoni tu mbele kidogo.
Unapatikana wapi, kivipi?
Ina maana na kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi nilikuwa ni mvivu sana kutumia, ikafika sehemu watu wakasema haitakiwi, inabidi utumie.
Ambao nakusearch vipi?
Ya, ina maana Huba Chiropractic, ina maana Huba Chiropractic.
Huba kama Huba. Okay.
Ile ni Holistic healing of universe and body adjustment.
Huba. Kwa hiyo ni Huba
Huba Chiropractic.
Okay.
Ile kawe inaandikwa na cha. Chairo au Chiro, chiropractic.
Yeah.
Hivyo inasaidia zaidi.
Matamshi Kiswahili Huba Chiropractic.
Namba ya simu ile ya pale ofisini.
Namba ya simu ni 0757 99 97 03.
Rudia.
0757 99 97 03.
Tena.
0757 99 97 03.
Asante sana.
Yeah.
Jamani, tumemalizia hapa jamani, tunasema asante kwa wadau wetu wote, asante kwako wewe, asante Dr. Hussein, umetisha sana. Siku nyingine nitakuwa nasikilizia mkono wangu kama kuna mabadiliko yani.
Bado hujamaliza, tunaenda hapo hivyo. Malizia.
Angalia mtu anasimamia operation. Asante sana The Superdome ambao ni wadau wetu, wako hapa hapo opposite na Jackie's hapa Haile Selassie Road ambao kuna bonge carpet mpya na wao na kila kitu, wana one invoice solution kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo on stage, light, sound, viti, meza, hata chakula inaweza kuwa ni chini ya invoice moja ili kupunguzia wewe changamoto zote za kudili na masupplier wengi, deal na mtu mmoja ukamilishe shughuli yako. Namba yao ni 0754 433 926 au 0754433926 ama ingie mtandaoni www.thesuperdometz.com. Shukrani sana kwa wadau wetu wote, DJ Sudi Black ambaye tutamwachia sasa hivi muda si mrefu, lakini Hassan Mwandera, nazungumzia Razak, nazungumzia Ahmed, asante sana Jamal super producer. Sisi ndio tuondoke. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Barbara Hassan hapa, kesho pia ni siku. Bye bye.
Kwaheri.
Asante kwa kuwa nasi. Big City Breakfast. Breakfast.
Jue kabisa kwa it actually works.
Yeah.
Umebeba nani? Yale mafuta?
Yeah, Nakumbuka message yako basi niliweza kuweka.
Mafuta yako. Nilikusisitizia, nibebe beba. Wakati ambao anacheza wimbo naomba umcheki Evans pale pale kwenye hata kama ni moja wapo hapo kwenye huo mkono. At least yani mpo wa video iko wapi? We nani? Anaitwa nani? Hassan. Mama mwenye nyumba. Hassan. Njoo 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 na simu uje urekodi. Ili hapa ningependa hapa paachie kabla hatujamaliza kipindi. Itawezekana
Nikizimia hapa.
Bana.
Ni dakika ngapi nafanya? Na ndio maana namuulizaga hata mtu akiwa ametoka ameniambia natakiwa nifanyie operation India ya uti wa mgongo. Mimi ninachomuulizaga tu walikuwa jopo la madaktari wangapi, mimi nivunje akili za watu hao ndani ya muda wa masaa 3.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho mwili una kitu kinaitwa natural healing.
Yes.
Kama nita vibrate, ina maana huyu naweza nikatumia hata vidole viwili kwenye kumtibu, kwa sababu au kidole kimoja. Kwa ajili gani nafanya vibration? Mimi sifanyi massage, niwahi kumwambia mtu usifanye massage.
Huwa ninafanya vibration, natikisa mishipa ya fahamu.
Ndio.
Ina maana frequency, masafa ya damu yanakuwepo hapo juu. Masafa ya damu yakiwa juu yanafanya natural healing, mwili wa binadamu unaweza kujitibu wenyewe. Barbara, wewe umewahi kuvunjika au aidha umewahi kushuhudia watu wengi wamevunjika, wakiwekewa ogo huwa wanapewa kitu chochote?
Ndio.
Nini kinachofanya kuunga ule mfupa?
Mwili wenyewe.
Yeah, basi. Nimemaliza.
Evans, nenda kakae pale.
Nguvu za masikini. Okay, sawa.
Nenda pale kwenye kochi. Nenda pale kwenye kochi.
Jamani, msiponisikia tena ni baba.
Nenda kwenye kochi pale utulie. Dokta, naomba karibu.
Ah, okay.
Nenda beba ile oil yako pale. Hassan, chukua simu. Tutachukua break kidogo hapa wakati ambao unasikiliza wimbo wa Banana Zorro live. Tukirudi Evans atatoa majibu ya anavyojisikia. Good morning, hii ni Big City Breakfast 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Usisahau kutuma message zako kupitia 0742111777, voice note, simu, SMS tunapokea. Naitwa Barbara Hassan, ni Bwana Evans Bukuku, ni mpaka saa 3. Good morning.
Good morning to you, Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM, kurudi kwako. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan.
Tunaye pia Dr. Yeni Hussein na ni chiropractor. Hata ile title kwa Kiswahili inanisumbua, lakini anasaidia sana kuuza viungo vifanye kazi vinavyotakiwa. Kwa hiyo yeye sio mambo ya upasuaji, sio yeye. Yeye anatumia mikono yake kusaidia kutibu. Sasa leo hii kwenye mada yetu kwamba bwana, umewahi kupata kazi ambayo inakusumbua kiafya, ikasababisha matatizo kiafya, iwe ni wewe, ndugu yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu, basi ongea na sisi. Kwenye Dunduliza tunakupa dondoo zinazotekelezeka. Tumeona kabisa mifano haya ya watu ambao wanahisi kwamba ugonjwa huu ni mdogo mdogo, hawasumbui, wanafanya kazi, wanaenda vizuri, baadaye ugonjwa huu au maumivu yanazidi. By the time ameenda hospitalini sasa amefikia stage ambapo inabidi afanye vitu vikubwa, ndio haya ma MRI, maskani na kadhalika, inakula pesa sana, au sio? Tumeambia 8% ya Watanzania ndio wameandikishwa kwenye bima ya taifa. Umewahi kuona kesi ya mtu ambaye amepoteza hela nyingi sana kisa tu ugonjwa kutojifahamu kupitia kazi yake?
Yeah, nimekutana nao wagonjwa wengi sana ambao kwa muda mrefu wengine wameuza nyumba, wameuza viwanja mpaka wamefilisika kabisa. Alafu pia wengine wameenda kwa waganga mpaka wamemaliza. Imefika sema nakwambia sina hata kitu cha kufanya chochote zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu tu.
Umeona kama hii kesi ya wanawake kujifungua wanapasua vizazi kwa sababu ya kwenda kwa mganga eti niongeze uchungu sio nini, unajua zile
Tabora dawa za kienyeji,
dawa za kienyeji.
Sio kwa mganga sasa.
Sorry, ni mganga wa kienyeji, si dawa za kienyeji na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mwako watu wanapata hasara kabisa.
Wamepata hasara wengi sana.
Na wangewezaje kuzuia hasara wasipate kiasi hicho? Wangeweza kuchukua hatua zipi?
Yani hatua za mwanzo, mtu mwili wako unaongea mwenyewe. Yani daktari wa kwanza kwenye mwili ni wewe hapo. That's why hata kama ukiamka asubuhi tu, hata ukijiangalia usoni kwenye kioo, kama unaumwa na uso unakwambia wewe unaumwa ndani.
Ni kweli.
Inside. Yeah. Alikuja huyu hapa, mimi nilimwangalia usoni nikamwambia unaumwa. Na mimi ni mmoja wapo ambao najiangalia mimi muda wote. Muda wote kwa no. Sasa hivi naumwa mtu lakini ananiona niko okay, lakini mimi na feel ndani.
Ndio.
That's why hata ukienda kwa daktari yoyote yule pale, wewe ndio utamueleza daktari, mimi najisikia 1, 2, 3. Ina maana kumbe wewe daktari wa kwanza wewe mwenyewe. Ndio maana kuna mtu mmoja alikwambia nani yule Hippocrates alikwambia ukishindwa kuwa daktari mwenyewe wewe ni mjinga.
Yaani usije kujisoma wewe mwenyewe.
Yeah.
Maana unaishi na wewe.
Kwa sababu wewe ndio unaenda kumweleza. Mfano kama mimi ni mgonjwa, daktari baba ni daktari, mimi ndio naenda kumweleza kwa mimi najisikia 1, 2, 3. Ina maana yule kapata experience yote ya kwa mimi nini ninachoumwa, mimi ndio nimemweleza.
Haya. Umesikia hapo? Maka hii ndio Dunduliza. Au sio? Daktari ya kwanza ni wewe, daktari ya kwanza ni wewe mwenyewe, mwili wako ujitambue ili uweze kujua kwamba sasa hivi inabidi nipate intervention. Niende kwa mtaalam anisaidie kwenye eneo hili kwa sababu mimi sio mtaalam. Lakini tayari umeshaanza kutambua kwamba siko sawa.
Na usipokuwa sawa ina maana utawezaje kwenda kazini?
Hapo sasa.
Ina maana hela unaingizaje?
Kuna mtu anaforce,
Unaforce ya nini wakati wewe you're not nani irreplaceable?
There you go.
Yaani unajua ukidondoka wewe kuna yani kabla hujadondoka vizuri, yani kabla taarifa haijatoka, yani bosi ameshaanza kutafuta replacement yako. It's a fact.
Yes.
Kwa hiyo yani afya yako ndo kila kitu kwanza. You come first. Alafu mengine baadaye.
Ndio mambo kuji overwork.
Ndio.
Wa kwanza kuingia, wa mwisho kutoka. Overtime kama zote.
Best employee of the year.
Yes.
Haya, endelea. Unapata hata muda wa kupumzika, kwa sababu unapopumzika pia au kufuatilia vitu kama hivi, ina maana ndo unatengeneza mwili wako uwe vizuri zaidi, akili yako ikawa vizuri zaidi, uzalishe zaidi. Ukiwa hauko vizuri, hiyo hela yenyewe utatoa wapi? Hauna nguvu hata kwenda kazini.
Asante sana. Hivi neno check up kwa Kiswahili nini?
Eh?
Neno check up kwa Kiswahili nini?
Check
up. Eh. Umeshtukia hiki kwenye tamaduni zetu. Sisi hapa kwenye matibabu, lakini kwenye kuangalia.
Nimechoka.
Dunduliza ndio hiyo.
Check up.
Check up.
Itakuwepo bwana. Check up.
Dunduliza.
92.